Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wameongelea hapa sana mradi mkubwa huu wa Liganga na Mchuchuma, na tumeona kwamba kama taifa ni jinsi gani tunachelewa kunufaika na faida za mradi ule kwa sababu ya kuchelewa kutekeleza mradi ule kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitajikita kwenye mradi mmoja wa magadi soda wa Engaruka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa Engaruka wa magadi soda umeainishwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitatu, wa tatu wa miaka mitano, na ni mradi ambao unaonesha dhahiri kwamba ukitekelezwa kwa haraka basi kama taifa tutaweza kunufaika na faida nyingi kupitia mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu cha kwanza utachochea ajira nyingi za Watanzania, lakini mradi huu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, utachochea uanzishwaji wa viwanda vipya. Malighafi ya magadi soda inatumika na viwanda vingi ikiwemo viwanda vya kemikali, viwanda vya kutengeneza kioo, lakini pia kwenye kilimo wanatumia sana magadi soda kwenye kutengeneza mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi huu tutaweza kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi na tozo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tutaokoa fedha nyingi za kigeni ambazo ni takriban dola milioni 120 na zaidi ambazo kwa sasa zinatumika kwenye kuagiza malighafi haya ya magadi soda nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na manufaa haya utaona kabisa kwamba ni dhahiri kwamba mradi huu ukitekelezwa kwa haraka basi tutaweza kupata manufaa mengi katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na manufaa haya, shirika letu la maendeleo ya taifa NDC walituambia wana changamoto kubwa. Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini wanatakiwa walipe leseni ya uchimbaji wa madini ambayo ni takriban dola 153,000, na NDC wamekwama, wameshindwa kulipa dola hizi na hivyo kuzuia kuchelewesha mradi huu kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hii unaona kabisa kwamba ni dhahiri ndani ya serikali wenyewe kwa wenyewe pia tunajichelewesha kwenye kutekeleza miradi hii muhimu na ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeshauri vizuri sana kwamba kwa miradi ile ambayo inatekelezwa na taasisi za umma ndani ya serikali basi tuweze kuwa na utaratibu wa msamaha wa kodi au tozo mbalimbali ili kuweza kufanya miradi hii inatekelezwa kwa haraka na taifa liweze kunufaika na faida za kutokana na miradi kama hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ambayo wenzetu wa NDC walituambia ambayo inaikabili, inafanya mradi huu usitekelezwe kwa wakati ni ukosefu wa miundombinu sahihi ambayo inaelekea kwenye mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mradi huu wa Engaruka kuna barabara za kimkakati, barabara ya kutoka Mto wa Mbu kwenda Selela, lakini kuna daraja ambalo linaelekea pia kwenye mradi, daraja la Mto wa Thumani, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu hii haijapewa kipaumbele japokuwa inaenda kwenye mradi wa kimkakati kama huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri pia serikali iweze kutoa kipaumbele kwenye miundombinu yote ambayo inaelekea kwenye miradi ya kimkakati kama hii ili basi miradi ya utekelezaji wa miradi kama hii uweze kwenda kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni kwenye sekta ya utalii. Mara nyingi na tumeona kuna changamoto kubwa ya ukosefu wa malazi ya kulaza wageni wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti mara kwa mara imekuwa ikishauri serikali iweze kufanyia kazi na ichukue hatua kwenye swala hili. Bado swala la malazi ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada kubwa ambazo wanafanya rais wetu, jitihada za kukuza sekta hii ya utalii, nashauri wizara yetu ya mipango basi iweze kuweka mikakati thabiti ya kuendana na jitihada hizo ili basi tuweze kupata wawekezaji mahiri na wa uhakika wa kuwekeza katika sekta yetu hii ya utalii na kujenga mahoteli basi yenye hadhi ya kulaza wageni wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti imekuwa ikikutana na wadau mbalimbali wa utalii na wametueleza changamoto ambazo zinapelekea wawekezaji wengi kusita kuwekeza kwenye sekta hii muhimu ya utalii kwa kujenga ujenzi wa mahoteli. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu kubwa waliotueleza mojawapo ni mikataba mibovu ya uwekezaji ambayo inaweka ukomo kwenye uwekezaji wa mahoteli, ukomo wa miaka 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile mikataba hiyo haielezi wazi kwamba mwekezaji kama hajarudisha faida yake, ule uwekezaji utabaki kuwa wa nani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini changamoto nyingine pia ni wawekezaji wale hawapewi hati ya maeneo ambayo wanawekeza, na hii ni changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na changamoto hii kwanza inawafanya wawekezaji waogope kuwekeza kwenye maeneo yale kwa sababu maeneo sio ya kwao, lakini vile vile changamoto hii inawazuia wawekezaji wetu wasiende kukopa kwenye taasisi za fedha.